Leo tumekuja kufunga mafunzo ya siku 6 ya watu wa viwango mbalimbali kutoka nchi ya Tanzania, Zimbabwe na Angola. Kwa kawaida chuo hiki kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, Frelimo, ANC, MPLA na SWAPO na ZANU PF. Lakini kwa sababu ya chaguzi zinazoendelea, kwa mfano Mozambique, wengine hawakuweza kufika hapa. Nimezungumza na waliohudhuria hapa pamoja na Watanzania waliokuja hapa, wanasema mafunzo yalikuwa ni mazuri sana. Ilikuwa ni pamoja na kufundishwa darasani, alafu na fursa ya kujadiliana mambo chungu mzima. Kwa mfano, wameniambia kulikuwa na mwamko mkubwa wa kuangalia tunajengaje uzalendo kwa kuangalia mitaala ya elimu. Na kama mnavyojua sasa hivi tunapitia mitaala yetu hapa Tanzania. Kwa hiyo chemchemu hii ya kupitia mitaala iko sehemu mbalimbali. Na mmemsikia yule msemaji kutoka Angola amesema vile vile rais wa Angola kama alivyofanya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naye ameweka msukumo mkubwa sana, wanapitia mfumo wao wote wa elimu. Wametupa vitabu na sisi tutaangalia wanachokifanya, na nadhani na sisi tutawaeleza ambacho tunaendelea kukifanya. Kwa ujumla hiki ni chuo kizuri sana na kinatoa fursa ya watu mbalimbali. Kwa mfano, ndugu yetu Kadogosa, yeye ni mkuu wa shirika la reli Tanzania. Alichukua siku 6 kushiriki mafunzo hapa. Mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Simon naye amekuja hapa kwa siku 6 kushiriki mafunzo haya. Kwa hiyo ni watu wa aina mbalimbali wanapata fursa. Nafahamu chuo hiki kitakuwa kinatoa mafunzo ya muda mrefu vile vile na mafunzo ya muda mfupi mfupi. Mafunzo ya muda mrefu yatachukua miezi 18 ninavyofahamu. Lakini kwa facilities zilizoko hapa na uzuri wa majengo na walimu ambao naamini watatoka katika nchi zote hizi mbili, kwa kweli ni hazina kubwa kwa nchi yetu na ni heshima kubwa sana kwamba nchi yetu ni mwenyeji wa taasisi ambayo inaunganisha nchi mbalimbali.
Siku 6 ambazo nimekuwepo kwenye chuo hiki nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza, kama nchi tumeshiriki ukombozi wa bara la Afrika na mataifa mengi duniani ambayo ilikuwa bado chini ya ukoloni. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ni wakati sahihi wa kuingia kwenye ukombozi wa kiuchumi ambao kama bara tunahitaji nguvu ya pamoja ili kuweza kufikia hatua hiyo. Lakini ili uweze kufika huko unahitaji kuwa na bara la Afrika ambalo linajitegemea kama nchi moja. Lakini pili, tunahitaji jamii, kila mwananchi, kila taasisi, iwe ni ya binafsi, iwe ni ya serikali, ijue tunayo kazi ya kufanya. Nini nalenga kusema hapa? Ifike wakati bara la Afrika liwe linatoa scholarships ndani ya bara la Afrika lenyewe na sio kutoka nje ya Afrika. Tuwe na vyombo vya habari ambavyo vitapiga muziki ambao utakuwa na asili ya Afrika. Unapozungumzia Bongo Flava leo kama moja ya njia inayotumika kuhamasisha vijana, ni muziki mzuri, lakini ukijaribu kufuatilia kwa karibu sana utaona kuna vionjo vingi sana vyenye asili ya umagharibi. Unahitaji bara la Afrika ambalo litakuwa na lugha moja ambayo itatuunganisha. Leo utaona hawa wanaongea Kifaransa, hawa wanaongea Kiportugizi, hawa wanaongea Kiswahili, lakini kwa kuwa Tanzania kama Tanzania ndio waasisi wa lugha ya Kiswahili na ndio ambayo inatumika karibu nchi 9 ambazo ziko nchi kusini mwa jangwa la Sahara, tunadhani lugha ya Kiswahili inaweza kutumika pia katika kupelekea sasa ukombozi huu wa kiuchumi ambao tunaelekea. Kama wahitimu tumetoa maazimio 20, na katika hayo maazimio 20 lugha ya Kiswahili ni moja ya lugha ambayo tumeona inaweza kutuunganisha kama bara. Lakini jambo lingine ambalo tumeona tuwashauri makatibu wetu wakuu wa vyama hivi ni pamoja na kuwa na soko kubwa ndani ya Afrika. Yaani tutengeneze bidhaa ambazo sisi kama Afrika tutaanza kuuza ndani ya Afrika na sio kusubiri wakubwa huko duniani watupangie dhahabu uze kiasi gani, kahawa uze kiasi gani. Kama tukiwa na population kubwa ndani ya bara la Afrika baada ya kuungana, ina maana bidhaa zetu tutauza ndani ya Afrika wenyewe. Niseme kwa kifupi, tumejifunza mambo mengi sana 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 na haya sasa mimi kama mkuu wa wilaya nayachukua naenda kuyapeleka kwa ngazi ya wilaya.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.